Imetoka kadi hapo hapo.
Najua nyingi.
Zidane Sele amefanya kadi mara ngapi? Mbona hajatoka kadi? Hapo wanataka kutwist agenda. Hawa wanataka kugeuza ubao. Ukweli ushadhihirika. Wao ndio na michezo isiyoeleweka. Kama hawajakupulizia dawa baba, hawakufungi.
Eh?
Kama hawajakupiga unyunyu hawakufungi. Wanafiki wakubwa.
Kama hawajakupiga?
Hawakufungi kama hawajakupiga unyunyu. Hawa tumewashtukia toka jana usiku blaza. Jana usiku tumekamata wajomba zao hapa.
Ndio.
Kibao. Wanataka kutuambia kitu gani hawa? Wanataka kutuambia nini sisi?
Leo wameshindwa bwana kuondoka na alama tatu bwana mbele yenu.
Kwa sababu
Wameshindwa kuondoka na alama tatu mbele yenu. Ubora wenu leo ulikuwa wapi hasa kwa upande wako?
sio wameshindwa wao, sema sisi ndo tumeshindwa. Yaani ile timu ambayo ina Faisali utangaze kwamba imeshindwa kuondoka namba tatu na wale. Sisi ndo tumeshindwa kuondoka namba tatu kwa wao. Wao sio walikuwa na defense tu wale. Mechi imeisha wanashangilia, haujaona pale. Mechi imeisha wanacheza mpaka wachezaji majeruhi. Pacome amepona lini? Nikuulize wewe hapo. Wamekimbia pale baada ya mechi, walikuwa wanafanya mazoezi kutaka kukimbia. Pacome amekimbia round hizi, ameondoka. Kwa nini? Majeruhi bado anaumwa. Wanalazimisha acheze. Wao unasemaje?
Wanasema refa
Usiokijua nini? Eh? Niangalie nisije nikapigwa kibao. Aache kupiga watu mangumi hapa. Nilindwe. Nilindwe. Yanga tunawajua Yanga. Nilindwe. Nilindwe.
Twende, hamna.
Ila habari ndio hiyo.
Hamna.
Habari ndio hiyo. Wanaenda kutoa mambo gani hapa? Wameshangilia sana. Wewe kunipiga mimi huwezi. Wewe Shalobalo mtoto kama huyu unamwangalia, mtoto mzuri anipiga mimi kofi. Wewe vipi? Umeelewa? Point ya msingi ni kwamba sare wameshangilia leo Yanga. Leo Yanga na refa amewabeba kinoma noma leo. Kipindi cha kwanza Faisal kasukuma kwenye box. Leo kipindi cha kwanza Yanga amefanyaje? Wamefanyaje leo Yanga? Hawana lolote blaza. Timu hii kama unyunyu hujahusika hawatoboi. Nakwambia tena. Kama hakuna unyunyu baba hawaendi kokote. Na ndio maana wanaitia taifa hili aibu kwenye mashindano ya kimataifa. Hawana lolote maskini ya Mungu. Matipu matupu.
Sasa muulize sare imetoa nyie. Muulize hivi sare imetoa nyie, muulize.
Wanasema Faisal ndio dhahabu.
Njoo basi ukae wewe.
Ah, ongea ongea.
Tulia basi mwanangu.
Eh?
Wanasema Faisal ndio dhahabu kubwa leo na ameonesha pia.
Sio Faisal, sio usitumie neno leo. Nchi hii ya Tanzania mchezaji yote ile aonekane kuwa bora, benchmark ya kumlinganishia ni Fei Toto. Fei wanashindwa kumlinganisha na Diarra tu kwa sababu Diarra golikipa. Ila nitajie mchezaji gani ambaye amekuja Tanzania hapa hajalinganishwa na Fei nani? Nitajie kama unamjua. Amelinganishwa Chama, amelinganishwa Pacome, amelinganishwa Azizi, wote wanalinganisha na Faisal na Fei Toto. Wewe unasemaje?
Hiyo sare tu, hiyo sare dhidi ya Azam tu.
Kuna sio sare. Nimekwambiaje? Sisi ndo tumetuli leo, sisi ambao tumezalilika. Sisi leo ambao hatuwezi kulala vizuri. Hatuwezi kulala vizuri leo. Sijui umeelewa sijui. Kocha wetu leo amefanya sababu ngapi? Unakumbuka? Kafanya sababu ngapi? Sababu moja tu kama moja au mbili. Kama nini?
Sasa wachezaji.
Unamsikiliza huyu?
Mbona nyinyi mdogo?
Unamsikiliza huyu? Yaani Azam ina wachezaji.
Nyie ndio mmetoa Simba sio nyinyi.
Hawa washabiki hawa ndio ambao hawajui mpira.
Ndio mmetoa nyinyi. Ndio mmetoa Simba.
Ndio ambao hawajui hawa mpira. Sijui umeelewa sijui. Hawa ndio ambao hawajui mpira. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ambacho nataka ukijue mwanangu, au sio bana? Iko hivi, narudia tena. Pasi na unyunyu, pointi tatu hakuna blaza.
Mwenezi leo kisipika kimefanya kazi.
Kimeisha mpaka chaji leo, mpaka chaji. Maana kiukweli nimempa sana matusi refari. Ameniudhi. Haki yangu kumtukana refari. Leo sitaomba radhi kama ambavyo niliomba radhi awali. Leo siwezi kuomba radhi. Refa leo katuzingua. Kwa nini faulo Yanga wanacheza hatoi kadi? Kwa nini hatoi kadi? Kwa nini hatoi kadi? Kwa nini wao sisi tukagonga kidogo tunatoa kadi? Wanasema yani wewe unamza Pacome anaumwa ndugu yangu, Pacome mgonjwa, unamleta leo acheze. Amezalilika tu leo anatiwa matobo tu katikati pale. Haujaona? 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 Kibeku ana miaka 16. Yupo kama Max Dowman, mashine moja kutoka Arsenal hapo. Amecheza leo miaka 16 Kibeku anaanza mbele ya mibaba mijibu midubwasha.
Shabalala anasukuma.
Oh, kinoma, sio mara moja sio mara mbili. Shabalala ameshika shati. Fei kuna muda alitaka kumvulia shati yule mtu anaitwa Okelo. Amemshika shati anabembea. Fei akataka kuvua anamwambia chukua basi hilo shati. Sio umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu Azam FC tukienda kwenye kunyosha na kuongea ukweli, blaza, Azam FC is the next level.
Ndio.
Ni timu tofauti kabisa. Mbingu na ardhi na timu za Kariakoo.
Mlianza dhidi ya Simba lakini leo pia mmeshindwa kuzichukua dhidi ya Young Africans.
Simba tumechukua baba, na ule mshangazi tumechukua, useme tumeanza bwana.
Mshangazi.
Kwa mshangazi tumechukua point 3. Tumeanza nini? Sare si ndio imetokea leo ya bahati mbaya.
Kumbe na huyu nayo pia, kumbe utamu ulikuwa unataka kote.
Oya, nilikuwa nataka kumpiga yule mai wake na bwana wake. Nilikuwa nataka nipasue. Ila ndo Mungu na kazi zake tu. Umeona ule meme wa Fei yule? Ametukana nani, kuna tajiri wao mmoja alikuwa juu kule kamtukana Diarra. Tusi limemtoka. Tumesikia mpaka sisi VIPB. Tusi anamtukana Diarra. Wewe Diarra hapa. Mbona mtukana Diarra? Fei yule akitaka kuharibu shughuli ya watu leo. Oya, Failasufi. Oya, by the way, ndio man of the match.
Na kwa sababu Fei mkataba unaisha, anarudi nyumbani huyo Fei.
Ndio man of the match.
Man of the match leo dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Man of the match zidi ya
Akirudi pale anaanza.
Bana, usiseme waajiri bana, walikuwa wamempa mkataba. Unaona, ukisikia mwajiri maana yake una mkataba ndugu yangu. Umesema kule watu wanacheza kwa nani? Kwa hisani. Kule watu wanacheza kwa hisani. Wewe uone mtu akitaka akianza kudaiana na yuko benchi. Andambwile alikuwa wapi? Amecheza vizuri, baadaye ameanza kudai hela kumweka nje. Sasa hivi ndio anaanza kumpa tena nafasi.
Pacome.
Pacome.
Na anadai hela.
Atajua nani?
Pacome anadai hela.
Sio anadai hela tu, Pacome anacheza akiwa majeruhi, mbona unielewi? Anaumwa Pacome mgonjwa, wanamcheza kwa anaugua. Uhakika si nimeona nakwambia. Hakimbii vizuri. Nimekwambia baada ya mechi kuisha, pale kwenye mazoezi Pacome ameshindwa kufanya mazoezi, ameondoka.
Kinyago mlichokichonga nyie wameshindwa kukinoa dafu leo Prince Mpumelelo Dube.
Dube hajawahi kuwa striker ndugu yangu kwenye maisha yake yote, hajawahi kuwa mfungaji bora. Narudia tena, toka ameanza kucheza mpira Prince Dube hajawahi kuwa top scorer kwenye msimu, hajawahi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuhusu Dube ndugu yangu, wala usimtaje, wala sio pengo na wala hamna anayemkumbuka. Sawa, hakuna mtu ambaye anamkumbuka. Kwa hiyo wewe usimtaje Dube kwenye anga za Azam FC. Florent Ibenge, ukisikia Ibenge koche, Ibenge, Ibenge blaza, kocha ambaye ana mbinu za hatari.